Alongside Patrick Sinamini. Tuna watch CITY COBRA TV.
Sinamini on the beat.
Mesdames et messieurs, encore une fois, bonjour et bienvenue encore une fois au CITY COBRA TV. Ah, on est aujourd'hui toujours à Bukere. Na gisi mko najionea nyie peke derrière moi, les gens s'unissent à travers Give et en partenariat avec Caritas et d'autres organisations hapa juu ya kuleta propreté na organisation hapa kwetu Kyaka. Alors je vais pas beaucoup parler, vous-même suivez benye biko napitikana hapa, batu banaungana juu ya kuona gisu ya kumettre Kyaka propre. Ils n'attendent pas les efforts kutokea kwa organisation za yuluyulu, ne veulent pas entendre que les gens fassent quelque chose pour eux. Ndio maana bo peke banajiimpliquer juu ya kuleta propreté na kuona gisu la vie inaweza kuwa meilleure hapa kwetu Kyaka. Alors suivez vous-même na mtangalia nyie peke gisu mabitu biko nena nafanyika na gisu biko nena nafanya ma activité hapa kwetu kuChyaka. Alors nakwambia toujours ubakie connecté, ubakie branché na utaona gisu batu ya Kyaka banajiunga, banajimettre ensemble avec les organisations, ça veut les Give, Caritas na zingine avec les autorités, sa vile bachaiman na batu bengine baliungana juu ya kusema ke Kyaka hapa kwetu tunataka propreté na tunataka santé yetu ikue bien. Merci, restez toujours connectés ku CITY COBRA TV na vous n'allez pas manquer des choses hapa hapa ku TV yetu. Et c'était le général Fox Kumai, niko toujours na Tony na leo tuko hapa kwetu Bukere juu ya kuleta propreté na kufanya propreté hapa kwetu Palem. Reste toujours connecté na utapata bengine zaidi. Merci.
Yeah, I, yeah, I. Ooh. Abuda S alongside Patrick Sinamini. Tuna watch CITY COBRA TV.
Sinamini on the beat.
Cobra TV, televizio ya kwetu.
Yeah, I. Ooh, Abuda S alongside Patrick Sinamini. Tuna watch City Cobra TV.
Sinamini on the beat.
Ah, muko batazamaji bapenzi, nye peke mko najangalia gisu la population ya Kyaka iko impliquée mu propriété na kuona gisu mazingira hapo inaweza kuwa saine. Alors acha tuulize grand yetu pourquoi naye nini limutuma naye ajiimpliqué. Jambo grand.
Jambo grand.
Kwa majina wanakuita nani?
Naita AB.
Ah, AB, unafanya kazi gani hapa kuChyaka?
Kwa hapa kuChyaka niko danser.
Bon, ko danser.
Yeah.
Danse. Alors, impact gani we danser nini ilikuwa impliqué ilikutuma we danser na uje impliqué mubatu na kufanya propriété hapa Kyaka?
Bon, mi niliona mazingira iko mubaya na buchafu iko mingi. Nikasema mi en tant que danseur, il faut mazingira ikuwe mzuri, barabara ikuwe na takata. Fasi kwenye mtu anaishi il faut kuwe ka propriété kidogo, kusiko kwa buchafu.
Ndio.
Parce que ile buchafu inaleta maugonjwa mingi, malaria nini, mamoustiques za mingi. Tungipunguza buchafu, itapunguza ile mamoustiques na malaria inapunguka.
Ah, sasa wewe peke ndio uko danser mu ba danser mu batu wote balifanya hapa huko bengine ba danser?
Bon, niko naona bengine ba danseur mais hatuko ba mingi. Ba danseur biko hapa. Bon, na mimi na ba représenter comme ba danseur ya Kyaka. Gisi niko hapa make ba danseur wote ba Kyaka biko hapa.
Alors unaambia nini ku bengine ba jeune par rapport na hii activité?
Bon, na wapatia tu courage na ba jeunes benye biko hapa na wapatia courage ya mingi sana. Na benye abakukua ingine siku kama wanapata information ya hivi banajikaza banafika parce que ba jeunes banakuwa fasi moya banaongeza nguvu.
Na hii activité inafanyikanaka kila siku ama ni limwa kumwezi ama limwa kusemeni binapitikanaka eh?
Haifanyikake kila siku, inakuwa programme yenyewe wanapanaka, tungisikia programme tunafanya. Siwezi jua kama ni mwezi ama ni mwaka mwaka me inafanyikaka me siwe siku gani na siku gani.
Merci, merci vraiment AB. Na courage tena vraiment, endelesha kubulo. Na shetu tuko toujours hapa. Voyez vous-même les jeunes biko impliqués. Acha tuulize na mama yetu naye hapa. Jambo mama.
Jambo sana.
Kwa majina wanakuita nani mamangu?
Mie njo Charlotte Sikubwabo.
Mama siku kwabo. Unafanya kazi gani hapa Kyaka?
Mie nausha mkomboti na mambo ingine ya kulima.
Sasa nini ndio lituma leo uache enda uzisha mkomboti ama uache enda kushamba ukie ufagie barabara sasa pengine?
Nimependa kwa leo tufanye usafi ya nyumbani ya mugine yetu kweli.
Na unaona hii usafi inasaidia kivipi?
Ndiyo inasaidia sana sababu kama tufanye usafi watu wana riske kugonjwa diarrhée, kichwa, moto kupitia chakula mbaya wala hewa ya mbaya mbalabala.
Asante. Sasa unaona wengine wanavala ma gloves, magame, wewe uko unatumia unachapa tu kazi bila magants, isumbue hata.
Haisumbue kwa nini? Sababu nitakamata maji nitanawa na nitamaliza kila kitu.
Ndio. Unaambia nini ba mama wengine benye bakujiunga na sie leo?
Wamama wengine wenyewe hawakujiunga, ina maana kama hawakusikia ama hawaelewi, siyuwe ni Taongea nini?
Asante sana mama, acha tukuacha tuendeleshe na kazi. Haiko vile mamangu? Ndio, kazi njema tena.
City Cobra TV, televizio ya kwetu. City Cobra TV ndiyo yenyewe.
Yeah, I. Ooh. Abuda S alongside Patrick Sinamini. Tuna watch CITY COBRA TV.
Sinamini on the beat.
Nilikwambia tulianzia kusoko ya Kabambi, tuko nazunguka na hapa tushakuwa pembeni na terrain na tuko na batu ba mingi, tuko na ba basketteur, ba danseur, ba élève na ba mama. Acha tuulize na mama naye qu'est-ce kilimtuma na aingie afanye usafi. Jambo mama.
Jambo sana.
Kwa majina nakuita nani mamangu?
Jina langu wananiita Divine.
Mama Divine, unafanyaka kazi gani hapa Kyaka?
Hapa Kyaka mimi sifanyi hata kazi moya.
Sa nini njo lituma na wewe leo uache shughuli zako za kunyumba ukiwa ufanye usafi?
Niliona kama mazingira njoo kukua mutu development na usafi njoo inahitajika fasi yote.
Ndio. Njo maana na ulijiimpliquer.
Ndio maana na mimi niliacha kazi yangu na mimi nikifanya usafi.
Sa unaambia nini wale ba mama benye wanabakia kunyumba biko natusikia me abachangamuke abatoke hawataki kufanya usafi?
Ninawaambia nabo bajikaze sasa, banakuwa napanga hii programu nabo bako na kia bafanye, tuangalie gisi tutaendelesha Bukere yetu ikuwe propre. Ndio.
Asante mama, acha tuendeleshe kufanya usafi. Ndio tunafika deja côté ya terrain. Tonile pour onesha ma caméra. Tuko toujours na.
Cobra TV, televizio ya kwetu. City Cobra TV ndiyo yenyewe.
Comme je l'ai dit tantôt, hatuko shie peke, tuko na Give, tuko na Caritas, tuko na Samizi, tuko na mabitongore ya mingi, na umwe munaona hapa iko parmi ba coach ba basketteur na ba basketteur na balikuwa impliqué. Acha tusikie quelques mots kutoka kwa coach, pourquoi nao balijisikia nao wakuwe impliqué mwa hii wa activité ya kutia Bukere propre. Jambo grand.
Jambo sana.
Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Heritage Ekanga, niko basketteur na niko coach basketteur hapa Muchaka.
Coach Heritage, nini njo lilituma na nyie ba basketteur mwache activité, mwache entraînement ya sai, muke muje impliqué mu activité ziko nafanyika sai?
En tant que coach na en tant que basketteur, tuliona ke ni kitu tunapasha kusaidia communauté na sisi tunapasha kutia mkono yetu mkusaidia communauté mkusafisha Bukere yetu, mkusafisha ville yetu kwa ajili na sisi tuweze kuwa tunatumikia mu environnement yenyewe inatakata.
Hii activité selon nyie ba basketteur inaleta impact gani mu communauté?
Activité inaleta kwanza impact ya kukokotea wengine ba jeune nao waingie mu sport, bakuwe na ile discipline ya kukua bakuwa ba sportif, wanaweza nao kujiimpliquer mu activité za communauté zote.
As coach, appel gani unaweza lancer ku batu bote à part tu ba basketteur na ba jeune na bengine bote par rapport na hizi ma activité?
En tant que coach, mimi nitaza nikaitia kila mtu wote wa Mubukere kukia kuparticiper mu activité kama ya hii juu ina concerne santé yetu. Haiko activité ina concerne tu disons wa basketteur ama groupe fulani, ni activité ina concerne santé ya kila mtu mwenye anaishi mu ville ya Bukere. So mimi sasa nikaita kila mtu wote mwenye anajisikia iko concerné na santé yake anakia kuparticiper kutusaidia kusafisha ville yetu.
Yeah. Merci vraiment coach, tunafurahi kupatia time. Acha tuendeleshe activité parce que jusque là hatuyamaliza. Merci CITY COBRA TV na shie tuko deja mu terrain na shie tuko na contribuer mu kufanya usafi avec bengine, na leo tuko hapa na Samizi, Caritas, Give, ba basketteur, ba joueur, ba élève kisi mko naona na bengine ba participant tu balijitosha, balitoa volonté yabo kutengeneza Bukere. Acha tutembeze tena kamera yetu kuendelesha activités ziko nafanyika leo.
Yeah, I, yeah, I. Ooh, Abuda S alongside Patrick Sinamini. Tuna watch CITY COBRA TV.
Sinamini on the beat.
Cobra TV, televizio ya kwetu.
Yeah, I. Ooh. Abuda S alongside Patrick Sinamini. Tuna watch City Cobra TV.
Sinamini on the beat.
Viongozi wote wenye wako hapa, kwa heshima zenu, karibuni sana. Wakaji wa Bukere, wakaji wa Kyaka 2 wenye waliweza kuwa pamoja nasi, mashirika tofauti wenye wako mahali hapa, asanteni sana kuhudhuria hii usafi ya leo. Kwa majina Thomas Safari, chairperson Kyaka 2 Refugee Settlement, mwenyekiti kungazi ya tatu Kyaka 2 Refugee Settlement. Mimi nashukuru Caritas ambaye inatupatia mwangaza sisi wakaji wa Bukere na Kyaka 2 kwa jumla, tuendelee tuko tunafanya usafi kwa barabara. Asanteni sana kutuweka mo franga, asanteni sana kutuweka mo juhudi kwamba usafi ni muhimu kwetu sisi wakaji wa Kyaka 2 Settlement. Mnikubali nitambue viongozi wenzangu wenye wako mahali hapa kuanzia kungazi ya kwanza hadi kungazi ya pili. Wa C1, Bukere A, Bukere B, wa C2, mnikubali msimame tafadhali. Wakaji wawatambue na viongozi mbalimbali wenye wako hapa wawatambue. Asante. Asanteni sana. Ya, ananiambia kwamba wa C1 hawakuweza kuwa pamoja nasi, wako kwa mkutano wengine, lakini walikuwa pamoja nasi. Wakaji wa Bukere, mimi nawashukuru sana wenye walijaribu kuchangia na sisi tangu asubuhi hadi sasa hivi. Mko mnafagia, mko mnafanya kazi tofauti, asanteni sana. Mimi naomba wakaji wa Bukere tafadhali, ile 1000 moja, ile 1000 moja tuko tunajilipa. Watu wenye wako kubalabala ndio wenye wanalipaga peke yake. Ndiko mimi naomba Rwasitu tufanye nyumba 10. Tuweke viongozi, ile nyumba 10, kila kiongozi atakuwa anajua mahali kwa kuweka uchafu na atakuwa anashiriki na Give. Shirika la Give, asanteni sana kwa kazi ambayo mko mnafanya. Kama hatutoe, kama tunatoa, mnachanga kabisa, mnafanya na bidii, asanteni sana. Ombi lingine ndiko mimi naomba saa hii kazi yenye ilifanyikana leo, Mheshimiwa Commandant wa Kyaka 2 Settlement, ingepitia mungazi ya Rwasizi, inaweza kuwa sustainability, inaweza kuwa more, inaweza kuwa vizuri zaidi, ili tutaendelea tuko tunafanya hiyo kazi. Bapata na wanaweza kuwa hapo wako wanaangalia kazi ambayo tuko tunafanya. Na ombi lingine ndiko mimi nawaomba vyombo ambavyo tulitumikisha leo, tafadhali, kama inawezekana vibakie mu ofisi ya Rwasi 2, hii kazi ikuwe inaendelea kila wiki kila wiki. Kwa juu nishafanya inawezekanavyo kuomba hivi vyombo ili tuendelee tuko tunafanya salongo ndani ya Kyaka 2 Settlement, lakini kufatana na msaada kidogo, na kwa sasa hivi hawajaniwezesha. Kwa hivyo mimi nawaomba sisi, acha ikuwe utamaduni ya kwetu, tusikilizane. Usafi unapaswa kwanza na sisi wenyewe. Kwa wale wenye wanasaini, kwa wale wenye wanasikia tangazo kwamba Caritas itaweka mo chakula, hapana. Sisi kama viongozi hatuna chakula, Warwasizi hatuna chakula. Tukiwalalika kwenye mikutano ya kufanya usafi, ya kufanya salongo, mkuwe mnahudhuria. Tunasikilizana? Kwa wale wenye walikuwa hapa, tafadhali, wakati tukifanya salongo, mkuwe watu wafanya nini, wa kuangalia, mkuwe mfano. Mimi nawasihi sana, mimi nawasihi wakati banakuwa wanalipisha, Wasitu weka nyumba 10, funga nyumba 10. Hapa katikati mu muji, funga nyumba 10, kila nyumba 10 kuwe na mtu mwenye anapaswa kukongolesha zile pesa, sio kuvunja Give. Give ifanye kazi yao na sisi tukuwe tunafanya maraporo.
Sina la ziada ila tu mimi nawatakia sherehe njema. Caritas, asanteni sana na muendelee na mashirika zingine zenye ziko mahali hapa, mnaweza kujifunzia kwa Caritas. Kama mlikuwa hapa leo, mkuwe soso siku nyingine. Asanteni sana kunisikiliza. Mimi nabakia Thomas Safari, chairperson Kyakatu Refugee Settlement.
Our settlement commandant, UNHCR, line partners, Nsamizi, and everyone who is here today. We welcome you to this campaign on environment, protection and conservation. We are happy to have you today. I bring you greetings from Caritas Fort Portal. I'm very happy that we've come here today to make sure that we are restoring our nature. There was a...
Use an interpreter.
Yeah.
Tunasema asante sana kwa viongozi yote mulifika hapa kwa
I'm happy, I'm very happy today
ninafurahi sana siku ya leo
that we are working together
vile tunatumika pamoja
as a community of Kyakatu Refugee Settlement
kwa hii kazi ya communauté ndani ya Kyakatu Settlement
and the host community
na ngambo zetu zile zone za wanational.
to see that we restore our environment.
Tuangalie vile tunafanya nini, tunalinda mazingira yetu.
I thank you all for coming and participating in the cleaning process.
Tunawashukuru nyinyi wote kwa kufika kwa siku ya leo kwa usafi kwa ujumla,
As you saw, there was a lot of waste,
na tunaangalia kama uchafu ulikuwa mingi sana.
a lot of uveras
Tunaangalia vile vile ile mavipande mauchafu tuseme kwa sasa ilikuwa mingi,
that was dumped near the road and within the houses.
na vile vile mmesafisha mabarabara na manyumba zimoya.
So I'm very happy that we have organized this event today
Anashukuru sana kwa kuwa na mapangilio ya hii kazi siku ya leo.
in partnership with OPM, UNHCR, Nsamizi, Give, and other line partners, and of course, all of you.
Asante sana kwa mashirika zingine UNHCR, OPM.
Let us continue restoring our environment.
Acha tuendelee na kulinda mazingira yetu.
This can be an example that we can replicate.
Tutakuwa mfano ya kusema kama tunalinda mazingira vile.
We can even organize ourselves and have a weekly or monthly cleaning campaign for our town.
Na tunaweza jipanga sawa vile kuangalia tunakuwa sawa vile na usafi wa juma au vile wa mwezi.
I ask you, let us continue managing our waste
Muache tutoe nani makasasiro yetu
so that we don't just dump waste everywhere, we take it to a proper disposal site.
na tusikuwe watu wa kutupa mauchafu fasi fulani fasi yoyote, tuangalie vile tunalinda mazingira.
I thank you all,
Nawashukuru nyinyi wote
and I ask you to continue restoring the environment and nature, and the time to begin is now.
na nawashukuru na kuwapongeza kwa kulinda mazingira. Sisi wote kwa ujumla tukiungana mkono.
And we all have a responsibility,
Sie wote tuko na gharama
and each one has a role that he or she can play, whether young or old.
na kila mmoja iko na gharama kwa kazi hii.
I wish you a good day. Thank you for coming and participating.
Asante sana kwa kufika kwenu.
Yeah, I. Ooh. Abuda S alongside Patrick Sinamini. Tuna watch City Cobra TV.